Halafu mpaka inatokea alfajiri washamaliza masomo yote ndo wanapumzika. Otherwise saa 7 wanaweza wakarejea tena. Hapa si chuoni, ni nyumbani kwao, lakini wote hao wana chuo wanasoma. Kwa hiyo zile siku za kawaida vyuo vikiruhusiwa wataendelezwa watoto, lakini bado nyumbani lazima wasome dini. Huyu anasoma Qur'an na baadhi ya vitabu vidogo vidogo vya lugha. Huyu ni mtoto wa dada yangu, anapenda mashallah dini, na inawezekana baadaye akawa ana jambo, kwa sababu mtoto huyu mashaallahu khair, hata zile CD zangu huzifuatilia kwa sana, hupenda kuliko maelezo, kuliko jambo lolote lile. Huyu ni mpwa wangu binafsi, mashallah, nuru yake imeonekana mapema, anapenda kusoma. Huyu mtoto katika nyumba nzima anaongoza sana kutizama zile CD za Sheikh Othman Michael. Ni mjomba wake, lakini anatamani awe yeye huyu kijana huyu. Sasa ile talabu yake, manake Waswahili husema nyota njema huonekana mapema. Wafikiri mtoto kama huyu tumwache hivi hivi? Lazima apikwe asome. Na wallahi, kwa sababu swala la elimu ni muhimu sana. Kile kipindi inaingia Ramadhani tukufu, wale wapwa zangu wote na dada zangu niliwaomba Ramadhani hii kwa gharama yoyote nikae nao, nichukue fursa niwasomeshe dini. Ikiwa shemeji yangu kwa bahati mbaya Allah hajamjalia kuwa miongoni mwa watu wa elimu, na hayapi umuhimu masala ya elimu, ndo tumwache dada aoze asipate dini? Qu anfusakum wa ahlikum nar, okoeni nafsi zenu wenyewe na familia jamani, na moto wa Allah. Kuokoa miongoni mwa sehemu yake ni kusomesha dini. Kwa hiyo kijana huyu mashallah anajitahidi kusoma Qur'an. Ama huyu hapa, huyu atakuwa baadaye Sheikh Othman mdogo huyu. Huyu mashallahu taala ni mwanangu huyu. Alhamdulillah, anajitahidi kusoma na kuhifadhi Qur'an, na yupo katika madarisi alhamdulillah za juu, anajitahidi, na hivi sasa nampika katika lugha na anajua ili tupatane basi asome sawa sawa, lakini akiwa anaenda kinyume kinyume lazima bakora. Haya yote Muislamu, nataka nikuoneshe ile familia niliyokuonesha juzi kwenye klipu ya ndugu tulivyoshikamana, na ile klipu niliyokuonesha ya uke wenza, lakini upate kuelewa hizo athari na mapenzi ya ndugu yametoka wapi, si akili zetu. Kitabu cha Allah ndo kinachotuongoza, kwa sababu Mtume katuachia kama urithi. Hizo nguvu za kuwaweka wake wenza pamoja, dunia ya leo mnaijua wenyewe zimetoka wapi? Ni hizi sheria. Wallahi wanapata hofu hawa wanangu hawa wakilala, sio mmoja, wengi. Nitakuonesha mmoja mwingine, huyu ni wa kike anaitwa Fuaiba. Haka mashallah anajitahidi tena anafahamu mzuri, lakini pamoja na hayo kijana wangu huyu ana hofu kulala bila ya dua, kwa sababu anajua atatokewa na shetani, atatokewa na shetani. Na huyu mwingine kijana wangu Hudhaifa, angalia ile ghera ya Qur'an. Hata vijana hawa nimewapa majina ya maimamu wakuu wa misikiti, angalau kutafuta ile baraka yake. Huyu ni Hudhaifi. Hudhaifa ni imamu wa masjidi gani ile? Madinati Munawwara. Anasoma tajwidi vizuri yule mzee. Basi huyu tunambashiria inshallah awe kama yeye au zaidi yake biidhnillah. Na anasoma Qur'an na anahifadhi, na hapa baadhi ya vitabu anavipitia. Alhamdulillah, muda wote yupo katika mtala, spidi yake ni nzuri na ana hamu ya dini hasa. Na insha Allahu taala tunatarajia tumkabidhi kwa Wamasri, kwa sababu anafanana nao Wamasri, basi vile vile apige kimasri zaidi, aende mbele inshallah. Ni hamu ya elimu, nasema ili upate kuwa na hamu. Nataka tuziangalie familia Waislamu, Waislamu waangalie sala zima la familia. Unajua ninachokitarget ni kitu gani? Sio sifa, ila nakupa faida. Leo mimi nitakufa, hii familia kama sijaijengea dini itanitafuna hii. Hata hawajanizika wataanza kudhulumiana mirathi, hakuna hofu ya Allah, hakuna chochote. Hasa leo mimi kwa hichi nilichokifahamu katika dini, mamangu huyu hapa nashukuru amesimamia sana masala ya kusoma, namshukuru sana. Amenihimiza kama ni kwa kunipiga, kama ni kwa kunilipia ada. Leo hii huyu ni dada yangu huyu hapa, Akifa huyu dada yangu, hata akiwa mkorofi katika masala ya mirathi, mimi nitamhofu Allah, kile ambacho hakinihusu siwezi kukichukua. Angalau kumsononesha marehemu aende salama ni wakati wa kumwombea dua. Kwa nini? Kwa sababu nimemtambua Allah. Hakuna njia ya kumtambua Allah kijanja janja, ni kukaa chini upate bahati, ukite goti usome kabisa, alafu upewe ijaza. Kuna watu wana miaka 15, 20, wallahi nyama zao zimezeekea katika majamvi katika kukisoma hichi kitabu cha Allah. Na ukisoma dini ya Allah, Allah hawezi akakutupa. Kwa hiyo naondosha uadui wa mirathi baadaye, naondosha matatizo. Sio naacha nyumba yangu naitoa wakfu, watoto wangu nyumba imefanywa sijui chuo au madrasa, baadaye wanaenda kuwanyima watu ile haki yao nilotoa. Baba alitoa yeye, lakini tunaitaka nyumba yetu. Hatimaye wanafungua baa au wanafungua gesti kwa sababu hawana dini hawa. Sasa dini inaanzia mapema. Huyu hapa japo ameinama hapo na kitabu alichokishika ni mke mkubwa. Juzi tulimtambulisha, yuko na kitabu Riyadhus Salihin, ni kitabu kikubwa na amefika maendeleo mazuri mashallah ya Qur'ani, na darsa zimetoka mbali. Na huyu vile vile ni ahli yangu mdogo mashallah, na yeye nafikiri ana vitabu vya mtala Bulughul Marami, vyote ni vitabu vikubwa kabisa hivi. Wanajitahidi wallahi, wanavisoma na mimi nawasimamia na wanajua wenyewe. Ukorofi wangu mimi ni mtu akiwa mzembe katika masala ya dini, na mtu ili nimpende nimpe zawadi basi akamatane na dini. Na hata leo nikaona niwachukue kwa sababu sehemu hii ndo sehemu tunaosomea mara kwa mara, japokuwa wengine hawapo. Nikaona hapana, leo itabidi nitumie fursa ya darsa hii na kitendo hiki. Unajua lugha ya vitendo inaongea kwa sauti kuliko lugha ya maneno, ndugu yangu Muislamu. Nikaona nitumie fursa hii kuonesha Waislamu kwamba familia ziwe watu wa dini. Sio unakuwa na kibinti kama hiki tayari kishaanza kusukwa kalkiti za ajabu kabisa. Angalia mtoto anapendeza akiwa ndani ya stara, Allah muhifadhi na ayuni nas na hasad. Angalia watoto wakivaa Kiislamu wanavyopendeza, tizama wallahi, nuru tupu imejaa. Angalia wanawake wakiwa ndani ya stara, angalia mama yetu, angalia kijana wangu mashallah na kanzu yake safi kabisa. Sasa wakisoma Qur'an ndio utapenda, unaweza hata ukalia, unasikia raha. Mimi nikipita hivi wallahi, nikipita hivi namkuta mtoto TV iko, hakai kuangalia TV, anaanza kupita anafanya mpala, pengine anasoma vijinahau kwa sababu anajua baba kesho ni mkali atanichapa. Sasa mimi ninavyomtizama najisikia huruma, maskini kitoto kidogo kinaanza kufanya mpala, kinajibidisha chenyewe. Basi na mimi humwombea dua kwa sababu na mimi ni mzazi. Allah mbarikie, mpe kheri zake. Allah mbarikie, mpe kheri zake, asome, aelewe, apate kufahamu. Kwa hiyo haya ndo mambo na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, na kuombeni pia muone wivu juu ya jambo hili. Najua kuna watu wamepiga hatua mbele na watoto washakuwa ulamaa, lakini pia na sisi ni sehemu ya kuwakumbusha Waislamu. Juzi kuna klipu moja, na hapa nahitimisha maneno yangu, ilinitoa machozi sana ile klipu. Ile klipu nilitizama na mke wangu huyu, na ile klipu yule kijana nilomuona umri wake ni kijana kama huyu, umri wake ni kijana, alitutoa machozi. Naweza nikathubutu pengine ni kama huyu kijana wa Saudi Arabia. Kijana huyu ni kipofu wa Islam, mpofu, kazaliwa na upofu. Basi yule kijana amehifadhi Qur'ani, ile Qur'ani namba 1, halafu amehifadhi safahati zile kurasa na arqam na namba zile. Ukitaja tu namba fulani katika sura fulani, mtoto anakutajia. Na hii ni hifadhi ngumu kweli kweli, tunaijua shughuli yake. Hifadhi hii ni ngumu, tunaijua shughuli zake sana tu. Basi yule mtoto wakati akisoma na vile alivyovaa Kisaudia na vile macho yake alivyokuwa kipofu na vile namna anavyoisoma Qur'ani kwa khushui, wallahi tulitiririkwa na machozi. Alilia sana huyu mke wangu. Mimi nilichelewa kulia, lakini nililia kwa sababu ile klipu nishawahi kuitizama. Lakini neno aloulizwa yule mtoto na wale majaji waliokuwepo pale kumshuhudia, Walimuuliza swali zito sana, na mtoto mdogo kama huyu alisema neno ambalo lilisononesha sana moyo wangu, lakini sema wacha tumwachie Allah. Akaulizwa namna gani umehifadhi Qur'ani? Kwanza hakusimamiwa, akajitahidi mwenyewe kwa umri huo. Sisi tutamjibu nini Allah? Tuna miaka 60 hatujui chochote katika Qur'ani. Sio maneno yangu. Innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min al-Qur'an kalbaiti al-kharbi au kaidi kalbaiti al-kharabi. Mtume anasema yule ambaye hana chochote katika moyo wake kuhusiana na Qur'ani mweupe ni kama jumba gofu ambalo limehamwa linaishi wadudu na mapanya. Hii ni aibu mtu kutokuwa na Qur'an. Ahmad Shauki anasema li aimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama balu haliki dhulumat. Li aimanihim nuran, Waislam kuliani mwao wana nuru hizi mbili, Qur'ani na sunna za Mtume. Kwa nini wanaishi katika kiza cha upotofu na wanayo Qur'ani hawaitumii? Iqra'uhu wahfadhuhu, isomeni na ihifadhini. Umeona hawa watoto, yule mtoto ambaye amehifadhi Qur'ani, simama mwanangu. Mtoto kama huyu akiwa amehifadhi Qur'ani, wazazi wake siku ya Kiyama watavishwa taji. Mng'aro wake ni sawa na mng'aro wa jua. Unaonaje jua lingekuwa katika nyumba zetu? Na hafidhul Qur'ani, kwa sababu hawa inshallah wote na watarajia wao wamemaliza Qur'an. Hafidh wa Qur'an atawatoa watu 10 motoni kesho. Hii ni ofa ndogo hii. Kwa hiyo wewe mzazi, ikiwa mtoto wako amehifadhi Qur'ani, huwezi kabisa kwenda motoni, atakutoa motoni, atakutoa motoni. Kwa hiyo watoto ni neema, lakini ukifanya maskhara wanakuwa ni nakama, ni balaa ya hali ya juu. Haya kama mama. Basi Waislamu, yule mtoto akaambiwa swali la mwisho, kama leo Allah angekurudishia macho yako wewe, ungetamani kuona nini? Akasema mtoto mdogo, ningetamani kuwaona wazazi wangu. Hata mimi pale machozi yalinitoka. Nikasema, ewe Othman Michael, ikiwa watoto wako hawajamaliza mapema Qur'an, Imamu Shafi amehifadhi kitabu Allah 7 sinina, miaka 7 ameinywa Qur'ani yote Imamu Shafi. Duna 10 sinina, akiwa una miaka mingapi baba? Una miaka mingapi?
8.
Ana miaka 8 huyu. Sasa Imamu Shafi alipofika umri wa miaka 10 akawa amesoma fani zote, si nahau, si lugha, si sarfa, si ishtiqaki. Huyu Imamu Shafi mnaomsikia miaka 30 anasomesha kila kitu. Ameondoka na miaka kama 52 tu. Ukisoma utafikiri ni mtu wa miaka 200 Imamu Shafi. Hata miaka 60 hakufika kaondoka. Lakini mpaka leo Shafi tunaye kwa ule ukubwa wa elimu aliyokuwa nayo. Elimu. Lakini cha ajabu, huyu hao maimamu wakubwa wote mnaowaona hawakuwa. Maanake kuna mwanamke mwingine atasema Sheikh Othman si yuko na anao wake zake, anawasimamia, anawaongoza. Ndio maana watoto wanasoma. Nisikilizeni kwa umakini. Hao maimamu waliotunga zitabu, wazazi wao wa kiume walifariki mapema. Kwa hiyo Imamu Shafi alikuwa ni yatima. Hafidh bin Kathiri ametunga vitabu vingi, alikuwa ni yatima, lakini Imamu Shafi akamkamata mtoto wake. Sio Imamu Shafi tu, tusiende mbali. Unamwona huyo mama huyo, hata mimi ni yatima, sikukuwa na baba, maana simjui hata sura yake. Lakini ule uyatima wangu huyu hakukubali nikose elimu. Hicho kidogo nilichokuwa nacho Waislamu ndo mpaka sasa napata matunda yake, na mimi zile jazba alizonilea nazo nasomesha, na inshallah hao wanangu nao baadaye watakuwa hivyo hivyo, na hata nikiondoka mama zao watawasomesha inshallah khair. Kwa hiyo kila mmoja, hata kama umeachwa na mumeo, somesha watoto, wapeleke madrasa. Sio waende madrasa kuondoa kero nyumbani, hebu acheni kelele, kanipigieni kelele huko, nendeni huko kwa mwalimu. Fuatilia masomo ya mwanao. Na wewe mwenyewe mama soma. Kijana mwenzangu, kaa chini soma. Dar es Salaam sisi matajiri, kila msikiti karibia una darsa. Lakini mpaka leo wanachuoni unasikia huyu kafa, huyu kafa, wanazidi kupotea, tunasi tuko hapa hapa.
Mimi nataka nikuambieni wazazi wangu, sitaki lugha yangu iwe kali kwa sababu mimi kipaji changu ni mwalimu. Mimi nasema sisi kuhusiana na masala ya kusoma, hata kwenda Saudia, kwenda Masri, kwenda Cuba, kwenda sijui Khartoum Sudani, haina haja, kwa sababu tunao watu wengi wametoka Khartoum Sudani. Hapo Shamsu Azhari hapo Masri Kahara, tunao watu wengi wametoka Masri na wanafani ya kila aina. Hapo Saudia usiseme, tunao wanazuoni ni khirijiyun kutoka Madina Munawwara, tunao hapa. Tunao wanazuoni wa kila upande. Kwa hiyo ukitaka elimu ya Misri hapa iko, ya Sudani iko, na mashehe wa hawana, wana elimu lakini wasomaji hawako. Kila msikiti utakuta kuna darsa. Tuwasogezeni watoto wakasome, tufuatilie maendeleo yao. Lakini huwezi kutambua thamani ya ile elimu kama wewe mwenyewe hutaki kusoma. Maisha ya Muislamu ni kusoma, hakuna njia nyingine. Yale maneno ya kusema ukimcha Allah atakupa elimu bila ya kitabu, maneno batil. Lazima watu wasome, wakae chini, wafungue, wasome. Kina Imamu Shafi ni wacha Mungu kuliko mimi nawe, hawakupewa elimu, wamekaa, walisoma. Kaenda kusoma kwa Imamu Maliki, kaenda kusoma kwa Waki' bin Jarrah, ana mashekhe kibao. Na sisi lazima tusome, na tukisoma tutakuwa tumepata jambo kubwa na nuru zitawaka katika maisha yangu. Kwa hiyo usia wangu wa leo, kuu okoeni anfusakum, nafsi zenu, wa ahlikum, na familia zenu, nara, na moto mkali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Mtume ambia wa amuru ahlaka bisala, amlisha familia yako wajue mali yao kubwa ya kukamata ni sala. Wastabira alaiha, na we mwenyewe uendelee na kuswali. La nasaluka rizqa, masala ya riziki, so watu wana pressure na riziki, hatutokuomba riziki. Nahnu narzuquk, bali sisi tutakupa riziki we Muhammad. Wala aqibatu littaqwa, na mwisho mwema utathubutukia wacha Mungu. Ucha Mungu hauji kwa udarueshi, ucha Mungu utakuja kwa elimu, na ndani ya elimu ipatikane khushu'i ndani yake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe elimu zenye manufaa. Rabbi zidna ilman warzuqna fahma. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.